Habari za wakati huu mtazamaji wa Uhondo TV, karibu na hii ni Uhondo TV. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kutokana na taarifa ambayo imetufikia hivi punde, Uhondo TV tumekuwa na aya ya kukuandalia. Taarifa kwa umma. Tanzania imepata fursa na heshima ya kuwa nchi mwenyeji wa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu nishati, yani Africa Energy Summit, utakaofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 27 na 28 Januari 2025. Mkutano huo unaandaliwa kwa pamoja baina ya serikali ya Tanzania, Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, marais wa nchi za Afrika 24, wakilishi wa wakuu wa nchi za serikali za Afrika 21, wakuu wa taasisi za kimataifa 6 wakiwemo Rais wa Benki ya Dunia, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika na Rais wa taasisi ya Rockefeller na washirika wa maendeleo watano watashiriki mkutano huo. Aidha, jumla ya washiriki wengine 2600 wa ndani na nje ya Tanzania wamejisajili kwa ajili ya mkutano huo. Kufuatia ugeni huo mkubwa, baadhi ya barabara muhimu za jiji la Dar es Salaam zitafungwa kama ilivyotangazwa na jeshi la polisi. Hivyo, ili kuepuka usumbufu ambao unaweza kusababishwa na kufungwa kwa barabara hizo, serikali inaeleza kuwa tarehe 27 na 28 Januari 2025 watumishi wa umma katika mkoa wa Dar es Salaam wafanye kazi nyumbani, isipokuwa wale ambao mazingira yao ya kazi yanawataka kuwepo katika vituo vya kazi kama vile watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, sekta ya afya na sekta ya usafiri na usafirishaji. Vilevile benki hazitafungwa na biashara katika soko la Kariakoo zitaendelea kufanyika, hoteli na migahawa nayo haitafungwa. Aidha, waajiri katika sekta binafsi wanashauriwa kuruhusu watumishi wao katika mkoa wa Dar es Salaam kufanyia kazi nyumbani au kuweka utaratibu ambao hautasababisha changamoto ya usafiri kutokana na kufungwa kwa barabara hizo. Imetolewa na ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Daktari Moses M. Kusiluka ambaye ni Katibu Mkuu Kiongozi tarehe 26 Januari 2025. Aidan Jeremiah wa Uhondo TV.